Cheza mpira sasa huko. Penalty. Penalty kwa upande wa Dodoma Jiji. Yuko pale chini mchezaji wa Dodoma. Mwamuzi Ali Mnyupe anafunika. Tazama huo mpira. Mgongano ambao ulikuwa wa hatari vile vile kwa wachezaji wa pande zote mbili. Salmini Hoza aliuweka mpira ndani ya penalty box. Amos Charles Kadikilo na Mwana Kibuta David. Tazama vizuri. Amos Charles Kadikilo hapana shaka yote hakujua kama kuna mchezaji ambaye alikuwa anakuja nyuma yake. Ukiangalia picha vizuri unaona hakuwa na dhamira pengine kwamba huku nyuma kuna mchezaji anakuja. Tayari amekusha simama, alitolewa kule nje. Mwana Kibuta David. Idi Bahati Kipagwile anaweka mpira ndani ya kamba, bao la kwanza kwa Dodoma. Penalti nzuri sana Idi Bahati Kipagwile
Dakika ya 37 Dodoma Jiji wanapata goli la kwanza kupitia kwa mchezaji Idi Bahati Kipagwile,
akiwa anashangilia kwa staili yake. Idi Bahati Kipagwile, bao la kwanza kwa Dodoma Jiji Football Club. Dodoma wanatangulia, penalti nzuri, lakini sababu ya mkwaju wa penalti ni hii hapa.
namba 21.
Penalti maridadi mno, alikwenda kulia kwake Noble John, mpira ukaenda kushoto na ulikuwa na kasi mno. Penalti miongoni mwa penalti nzuri ikipigwa na Idi Bahati Kipagwile.